Website ya Things to Know kutoka Nigeria imetoa orodha ya wasanii 30 matajiri zaidi barani Afrika. Na kama leo umetembelea Instagram utakuwa umeona list ya top 10 ikitrend sana, wengi wakizungumza na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii listi imetoka kwenye hii website ya Things to Know, ambao nao wanadai kwamba listi yao wameitoa Forbes. Forbes ni wamekuwa wakiandaa hizi takwimu karibia kila mwaka za wasanii wapi wanaingiza mkwanja mrefu ama yupi ni tajiri zaidi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata hawa Things to Know wanasema kwamba hii ni orodha ambayo wameitoa Forbes. Ingawa nimetembelea kwenye website ya Forbes bado sijakutana nayo, kwa maana ya kwamba ile top 30 ama takwimu ya wasanii wenye pesa zaidi barani Afrika. Sasa ninachokizungumza hapa ni kwa mujibu wa website hii ya Things to Know. Inawezekana pia hawako sahihi ama wako sahihi, kwa sababu hata Forbes nao pia mara nyingine katika takwimu ambazo wanazitoa huwa haziwi na uhalisia ama ukweli 100%. Mara nyingine wanakosea kidogo, kwa maana kwamba kiasi ambacho wanasema msanii anacho huwa wanakitoa kutokana na vitu ambavyo anamiliki na vitu vyote ambavyo anavifanya vya kuonekana, au sio? Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kukadiria ukakosea, lakini asilimia kubwa huwa hawaendi mbali na ukweli. Kwa hivyo hata hiki kiasi ambacho wanamwekea ama wanasema msanii anacho, mara nyingi huwa ni makadirio tu. Sasa kutokana na hii takwimu ya Things to Know, wameweka kwenye nafasi ya kwanza yuko msanii Youssou N'Dour. Huyu ni msanii, mfanyabiashara na pia mwanasiasa kutoka huko nchini Senegal. Wameweka kwenye nafasi ya kwanza akiwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 145. Alishawahi kutamba na wimbo wake ambao unaitwa Birima. Unaweza ukachukua time yako kwenda kuutazama, maybe ukamkumbuka na kuelewa ni msanii gani ambaye anazungumzwa. So huyu yupo kwenye nafasi ya kwanza akiwa na utajiri huo mrefu kabisa ambao unakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 145. Nafasi ya pili wameweka Akon. Unafahamu Akon anaishi Marekani lakini ni msanii kutoka Afrika. Huyu anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 80. Na unafahamu yupo kwenye harakati za kujenga kijiji chake, mji wake ambao utagharimu hela nyingi sana. So unaweza kaona kwamba ni mtu ambaye ana hela kiasi gani. Nafasi ya tatu yupo BlackKoffie. Huyu ni DJ kutoka South Africa, ameshinda tuzo nyingi kubwa kama BET na amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana, au sio? Kwa hiyo yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 60 akiwa kwenye nafasi ya tatu katika ile orodha ya wasanii 30 wenye pesa nyingi zaidi ama matajiri barani Afrika. Nafasi ya nne yuko Wizkid, yeye akiwa anakadiriwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 21 kutoka huko nchini Nigeria. Nafasi ya tano amekaa Davido, msanii kutoka Nigeria ambaye yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20. Nafasi ya sita yupo Don Jazzy kutoka huko Nigeria pia, ambaye yeye naye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 18. Nafasi ya saba yuko Burna Boy, yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 17, naye of course ni kutokea huko nchini Nigeria. Nafasi ya nane yuko 2Baba ama Two-Face kutoka Nigeria, ambaye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 16. Nafasi ya tisa yuko Rude Boy, memba wa zamani wa kundi la P Square, anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 16 akiwa kwenye nafasi ya tisa. Nafasi ya 10 yuko Timaya. Huyu yeye ni msanii kutoka nchini Nigeria na anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 12. Nafasi ya 11 yuko Olamide kutoka Nigeria pia, yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 12. Nafasi ya 13 amekaa Phyno, rapper kutoka nchini Nigeria, ambaye naye pia anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 11. Nafasi ya 14 yuko D'banj, yeye naye anatajwa kwamba utajiri wake unafika dola za Kimarekani milioni 11. Nafasi ya 14 yuko Mr. P, memba pia wa zamani wa kundi la P Square, naye anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 11. Nafasi ya 15 yuko Akothee kutoka nchini Kenya. Mara kadhaa amekuwa akiingia katika listi mbalimbali za wasanii ambao wana pesa Afrika na hata Afrika Mashariki. Sasa Akothee kutoka nchini Kenya, yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 10. Nafasi ya 16 yuko Sarkodie, rapper kutoka nchini Ghana, ambaye yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 9.
Huyu ameshafanya kazi na wasanii wengi ambao unawafahamu, especially hapa Tanzania amefanya kazi na Harmonize na ni miongoni mwa marapa maarufu na waliofanikiwa zaidi kutokea hapa Afrika. Nafasi ya 17 yuko Banky W. Huyu yeye ni kutoka huko nchini Nigeria na anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 9. Nafasi ya 18 yuko Bobi Wine kutoka huko nchini Uganda. Ni mwanasiasa, ameshaingia kwenye migogoro ya kisiasa hivi karibuni akiwekwa ndani, na unafahamu alikuwa ni miongoni mwa wagombea wa urais huko nchini Uganda katika uchaguzi uliopita. Sasa yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 8 katika nafasi ya 18 kwenye ile orodha ya wasanii 30 matajiri zaidi barani Afrika. Nafasi ya 19 yuko rapper MI kutoka huko nchini Nigeria, ambaye yeye naye pia anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 8. Nafasi ya 20 yuko Jidenna. Unafahamu anaishi Marekani lakini asili yake ni huko Nigeria. Sasa yeye naye pia anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 7. Nafasi ya 21 yuko Flavour N'abania mwenye utajiri wa dola za Kimarekani milioni 7 kutoka huko nchini Nigeria. Nafasi ya 22 yuko Reminisce kutoka huko nchini Nigeria. Yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 7 pia. Nafasi ya 23 yuko Shatta Wale ambaye yeye ni Mghana ama ni mwanamuziki kutoka huko nchini Ghana, akiwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 6.2. Nafasi ya 24 yuko Chameleone kutoka nchini Uganda, mkongwe wa muda mrefu sana, na yeye hapa ameingia akiwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 6. Nafasi ya 25 yuko Okyeame Kwame kutoka huko nchini Ghana, ambaye yeye naye pia anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 6. Nafasi ya 26 yuko Tinashe. Unafahamu huyu ni msanii ambaye yuko Marekani lakini ana asili ya Zimbabwe. Yeye anakadiriwa ama anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 6. Ameshafanya kazi na wasanii kutoka Afrika kama Davido, lakini huko nje ameshafanya kazi kubwa na wasanii kama kina Chris Brown na wengine wengi sana. Au vipi? Nafasi 27 yuko Stonebwoy kutoka nchini Ghana, ambaye yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.6. Nafasi 28, the one and only kutoka Tanzania ni Diamond Platnumz, ameingia hapa akitajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.1. Kwa Afrika Mashariki, wasanii ambao wamefanikiwa kuingia katika hii orodha ama wametajwa kwenye hii orodha ni wasanii wanne tu, ambaye ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Akothee kutoka Kenya, na kutoka Uganda ni Chameleone pamoja na Bobi Wine. Sasa kwa pesa hii ambayo Diamond anatajwa kuwa nayo kwa mujibu wa hii website, dola za Kimarekani milioni 5.1. Hii ni zaidi ya bilioni 11.8 pesa za Kitanzania. Hela nyingi sana hiyo. Utajiri wa Diamond Platnumz kwa mujibu wa Things to Know ni dola za Kimarekani milioni 5.1 akiwa kwenye nafasi ya 28, ambayo ni kama zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania. Kwa hiyo kwenye top 30 ama orodha ya wasanii 30 wenye pesa zaidi barani Afrika, Diamond Platnumz amekaa kwenye nafasi ya 28 kutokana na hii list ambayo imetolewa na Things to Know. Nafasi 29 yuko Koffi Olomide kutoka nchini Congo, ambaye yeye anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5. Nafasi ya mwisho yuko Becca kutoka huko nchini Ghana, ambaye yeye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5 pia. Kwa hiyo hii ni orodha ambayo nimeona nikufahamishe uelewe imetoka wapi kutokana na hiyo top 10 ambayo imekuwa ikisambaa huko mtandaoni. Watu wengi wameishia hapo kwenye top 10, lakini Things to Know ndio ambao waliitoa hii orodha, website ya kutoka huko nchini Nigeria, na wao waliweka wasanii 30. So huko mtandaoni inayosambaa sana ni top 10 tu. Kwa hiyo ukiingia kwenye website yao utaweza kuona vitu gani vingi zaidi wamevizungumza kuhusu wasanii hawa ambao wamewaweka kwenye hii orodha ya top 30 ama orodha ya wasanii 30 wenye pesa zaidi barani Afrika. Unadhani wamekosea wapi? Nani hakustahili kuwepo na nani pengine amekaa chini alipaswa kukaa juu kidogo? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.